Wewe unakuwa sasa umeolewa na ndoa ya kishetani, kwamba una mume wa kijini au mke wa kijini au mchawi fulani ambaye amekuoa kwenye ulimwengu wa rohoni bila wewe kujua. Sasa kuna mambo kadha wa kadha yataanza kutokea baada ya wewe sasa unakuwa unaota ndoto hizo. Kuna wengine wanaziota ndoto hizo kabla hujaolewa. Unakuwa unaota ndoto, kimsingi umeshaolewa na mume wa kichawi bila wewe kujua. Sasa nianze kwa watu ambao unakuwa una mume wa kichawi au unaanza kuota ndoto za hao majini au mashetani kabla hujaolewa. Na bahati mbaya dunia imetiwa ganzi, giza, wanaambiwa hao mashetani wanaitwa majini mahaba. Neno mahaba maana yake ni mapenzi, lakini kimsingi hao sio mapenzi, ni mapepo ambayo lengo lao ni kukuua wewe na kukuharibia maisha kabisa. Hebu naomba useme leo, katika jina la Yesu, sitaki tena. Amen. Amen. Sasa unisikilize vizuri kama nilivyokuambia. Kwa hiyo kinachoanza hapo sasa, kama binti unaanza kuyapata hayo majini, ama yamekuingia au yametumwa ama yameelekezwa, yanaanza kukutana na wewe kimwili ukiwa hujaolewa, matatizo utakayoyapata ni matatizo matano. Tatizo la kwanza, utakuwa hupendi wanaume. Unapomsikia binti anasema mimi sipendi wanaume kabisa, hata kuwaona, hata kunisogelea sipendi tena, akinisogea na mkata na mkata na mkata hata na kisu kabisa. Unagundua huyo dada ndani yake kuna mume wa kiroho, na huyu mume wa kiroho anawazuia wanaume wasiwe wanamsogelea huyu dada ili asije akaolewa na mtu mwingine. Kwa hiyo huyu dada ana jini hilo, ana majini hayo, ameolewa tayari. Jambo la pili utakaloliona kwa huyu dada ambaye hajaolewa lakini anayo hayo mashetani ya kumzuia ni kwamba huyu dada akichumbiwa lazima uchumba wake uharibike. Kwa nini uchumba wake unaharibika? Ni kwa sababu ndani yako kuna hili jini au joka au mzimu aliyekuoa kwa lazima bila wewe kujua. Kila unapochumbiwa na kaka ama unakasirika tu, hutaki tena, na uchumba wenu unaharibika. Kwa nini? Ni kwa sababu yule jini aliye ndani hakuruhusu kabisa wewe uchumbiwe na mtu yoyote. Jambo la tatu, huyu dada atakuwa anavunja vitu yeye mwenyewe. Akianza kitu au uchumba, sio yule kaka ndiye atakuwa anavunja, ni wewe tu utajisikia simpendi huyo kaka tena, simtaki tena, sitaki kuwa karibu na yeye. Lakini wewe utaanza kushangaa, mchungaji, mimi nilikuwa nimechumbiwa kabisa, nashangaa kwa nini nimebadilisha mawazo. Sio kwamba umebadilisha mawazo wewe, lakini ni yule jini anayekaa ndani yako ndiye anayekuletea mawazo hayo. Na jambo la tano ambalo ni la muhimu sana, huyu dada kama anajaribu kusoma shule, shule haiwezi kwenda. Akijaribu kufanya biashara, biashara haiwezi kwenda. Akiahidiwa vitu na watu, hawezi kwenda. Kama alikuwa anapendwa na watu, watu wataanza kumwacha. Kwa nini wanamwacha? Ni kwa sababu hili jini au hili joka au huu mzimu lililomuoa linataka akae peke yake. Ndipo pale unamkuta dada anachukiwa na watu wote, hata ndugu wa karibu anakuchukia, mjomba anakuchukia, kaka anakuchukia, baba mkubwa anakuchukia, kaka, dada, mama wanakuchukia, hakuna anayekupenda. Ni hili jini lililo ndani yako linataka ubaki peke yako, ukose msaada, ukose mtu wa kukusaidia, ili kusudi baadaye likuchukue lenyewe uwe mali yake. Hebu sema leo sikutaki kabisa kwa jina la Yesu. Kama humtaki, mwamvuli juu, mwamvuli chini. Tunaingia hatua nyingine. Huyo ni dada sasa. Wewe ni dada, hujaolewa, lakini kwenye maisha wakati ulikiwa binti ulikuwa na majini hayo. Sasa kuna mwingine ambaye wala hajijui kwamba ana majini hayo. Hujijui kivipi? Kuna mtu mwingine anaota kwamba anakutana kimwili na mtu kwenye ndoto, anapoamka asubuhi amesahau. Maana yake ni nini? Mashetani wakati mwingine yana ujanja fulani fulani. Yanajua ukianza kuzisimulia ndoto zako kwa watu utapata ufumbuzi.
Kwa mfano kama hapa Ufufuo na Uzima tunajua ndoto ni bayana. Tunajua mtu anapoota kitu lazima kipo. Kwa hiyo mashetani yanakuja kukuingilia kimwili, umeolewa, lakini unapoamka usiku unasema hivi, nimeota kitu lakini sijui nimeota nini, lakini ndoto mbaya, lakini sijui nimeota nini. Kumbe na wewe una mume wa kiroho namna hiyo ambaye anakuwa anakuja, lakini umefungwa ili usimtambue. Na kwamba yule joka anagundua wewe una vitu, ama una nyota ya biashara, ama una nyota ya kazi, ama una nyota ya kupendwa, ama una nyota ya safari. Yule joka anakumiliki wewe kama mke wake, ili zile nyota ulizonazo wawe wanatumia wachawi na waganga wa kienyeji kwa ajili ya shughuli zao. Na ndio maana unaweza kumuona mtu huyo. Dalili nyingine ya tatu, kama ana biashara, biashara yake inaendelea kunyong'onyea. Kama alikuwa anasafiri, safari hazipo tena. Kama alikuwa anapendwa na watu, hapendwi tena. Kama alikuwa na mtaji, hakuna mtaji tena. Kama alikuwa anapata promotion, hapati promotion tena. Kwa nini? Ni kwa sababu ya lile jini lililo ndani yake linasababisha hayo, ili aendelee kuwa mke wake wa pekee. Hebu sema haya tena katika jina la Yesu. Ninakataa kabisa, ninakataa kabisa leo kwa damu ya Yesu. Ninalazimisha kila mume wa kiroho au mke wa kiroho aliyetumwa akae kwangu, nalazimisha leo uhame kwa jina la Yesu. Kwa hiyo huyu mama atakuwa na matatizo ya kindoa. Kwa nini? Kwa sababu hili bwana limeingia ndani yake, linasema huyu ndio mke wangu halali, na mapato yake alionayo linataka liyatumie lenyewe. Kama ambavyo mtu na mke wake, kama mnaishi maisha mazuri ya kuelewana, mapato ya mke ni mapato ya mume, mnayatumia kwa ajili ya maendeleo ya familia. Ndivyo joka hili liko vile, limeingia ndani yake, linalazimisha mapato yake liyatumie kwa ajili ya kazi yake. Na utajikuta huyu mama sasa, hata kama akifanya chochote hafanikiwi. Kwa nini? Ni kwa sababu ya lile joka, kwa sababu ya lile jini, kwa sababu ya ule mzimu unaokaa ndani yake. Na huyu mama akijidai aende kwa mganga wa kienyeji, ndiyo vitazidi zaidi. Kwa nini? Ni kwa sababu umeolewa. Sasa kitu cha nne ambacho huyu mama ata experience akiwa na mume wa kiroho, ata experience kuwa na ugumu wa kupata uzazi. Yaani kutunga mimba wewe ni mbinde, ni jambo gumu zito. Kwa nini? Kwa sababu yule mume wa kiroho aliye ndani anazuia usizae. Mara utaambiwa una fibroid, mara utaambiwa mfuko wa kutunga mimba umelegea, mara utaambiwa mambo ya ajabu. Lakini kumbe ni huyu jini aliye ndani hakuruhusu wewe upate watoto na huyo bwana, maana anaona kweli huyu bwana apate watoto na mke wangu. Ndiyo maana inashindikana wewe kupata watoto kwa sababu ya yale madude. Hebu sema tena kwa sauti ya kueleweka, sema kwa jina la Yesu, kuanzia leo ninakataa kabisa kumilikiwa na shetani kwa damu ya mwana kondoo. Hebu sema nakataa mara ya kwanza, nakataa mara ya pili, nakataa mara ya tatu, nakataa mara ya nne, nakataa mara ya tano, nakataa mara ya sita, mara ya saba, nakataa. Mungu akupe sawasawa na kukataa kwako. Kwa hiyo huyu mama utamkuta hawezi kutunga mimba. Akitunga mimba ama zinaharibika ama ataambiwa ana fibroid. Kama ikitokea huyu mama sasa ataambiwa mume wake ana matatizo ya sperm count, kwamba mumeo kama hili jini likiona limeshindwa kukushughulikia wewe, litahamia kwa mumeo, maana mume wako ndiyo mpinzani wake, litahamia kwa mumeo. Utashangaa mumeo mkienda kupima hospitali ataambiwa huyu zake hazina uwezo wa kutungisha mimba. Kwa hiyo tatizo itakuwa kwa mumeo, lakini limesababishwa na huyo jini mahaba anayekaa ndani yako au ndani ya mumeo. Unashangaa ndoa inaanza kuparaganyika kwa sababu ya hayo. Na sababu nyingine ya tano, kama huyu mama ni mfanyabiashara au anafanya kazi, Biashara yake itaendelea kunyong'onyea. Kwa nini inanyong'onyea? Inanyong'onyea kwa sababu lile jini au lile joka, lile jini au lile joka linaogopa kwamba huyu mama akifanikiwa akawa na pesa anaweza kunitoroka, lakini akiwa maskini ninaweza kuwa naye. Ndipo hapo kama we ni mfanyabiashara au una safari, unaomba visa, unanyimwa bila sababu. Kazini kama unafanya kazi, wenzako wanasafiri, lakini wewe huwezi kusafiri, hupati promotion kwa sababu hilo jini lilo ndani linaogopa asije akapata promotion alafu huyu mtu akanitoroka. Kwa hiyo utajikuta una maisha magumu sana bila wewe kujua. Unajiuliza, mbona kwa nini mimi hivi? Utaenda uombewe, watu watatoa unabii juu yako, lakini shida yako sio unabii. Shida yako ni yule mwanaume uliyekuwa naye kabla hata hujaolewa, aliyekuwa anakuja kwenye ndoto, anatakiwa aondolewe ili ubaki na mume mmoja. Ukibaki na mume mmoja, mambo yako mengine yataendelea vizuri. Una waume wawili, mmoja wa kiroho ambaye ni jini amekuja kwa lazima, na mmoja wa kimwili ambaye ndiyo baba watoto wako. Katika jina la Yesu na walazimisha mashetani, majini, mizimu, majoka, wachawi na watu wote waliokumiliki wewe kwenye ulimwengu wa roho wakuachie. Ni leo, ni leo kwa jina la Yesu. Hebu sema amen. Amen. Dalili nyingine ya sita, huyu mama ataanza kuwa na magonjwa, magonjwa ya ajabu, na magonjwa haya yanakuwa makubwa zaidi wakati wa usiku. Ikiwa mchana magonjwa angalau yana nafuu nafuu, ikiwa usiku, ikiwa mchana magonjwa angalau yana nafuu nafuu, ikiwa usiku mama huyu atakuwa na maumivu ya ajabu, mgonjwa wa ajabu. Kwa nini? Ndipo pale unamkuta mtu ana magonjwa, akienda kupimwa magonjwa hayaeleweki yanatoka wapi. Mara mgongo, mara kiuno, mara tumbo la uzazi, mara kichwa, mara masikio. Yaani kama umemwoa huyu mama utamtibu mpaka utachanganyikiwa. Mara leo hospitali ya kulia, mara leo Hindu Mandal, mara kesho TMJ, mara kesho kutwa Aga Khan, mara kesho kutwa Muhimbili, mara kesho kutwa gynecologist, mara kesho kutwa hivi, utatibu mpaka umechoka. Ni kwa nini? Ni kwa sababu huyo mwanaume mwenzako aliye ndani ndiye anayemletea mambo haya bila wewe kujua. Anataka wewe baba ufilisike. Kwa nini? Kwa sababu anajua mapato yako yatakapoanza kuinuka utakuwa na uwezo angalau wa kupata nauli na kumpeleka huyu mama ufufuo na uzima. Hili jini linataka hata nauli ya kuja Kawe msiwe nayo.